Utawala ya utawala.
N'ububahi aho bubahi.
Mungu hachagui mama ama baba,
Enoko atagutagura umukungu usomugaka
lakini anapoachilia hizo nguvu juu yako,
wehana atiri chinguru chiru hadugurewe
utatawala wapende wasipopenda,
nurabahe bahanchi bankuhancha
utatawala wapende wasipopenda.
nurabahe bahanchi bankuhancha
Sijamaanisha kwamba utatawala mpaka usiku uwe kichwa kwa boma kwa sababu wewe ni mama.
itena nurabahe soki obahe ata kumugini yoro muhaka
Utawala anaokupa ni utawala wa kifalme cha mbinguni.
obubahi bulabo kubwanu bugabe obubahi bubugabe wakulioba
Hakuna nguvu za giza zitakazoinuka
ichiguru chigisuje chitaimukere
ambazo zitafanikiwa kwako.
kile
Hakuna nguvu za giza zitakazoinuka
ichiguru chigisuje chitaimukere
ambazo zitafanikiwa juu ya watoto wako.
kile chirakore bari bakubana bao
Wacha nikupe ushuhuda huu.
yanko yerekeno
Nina rafiki yangu mmoja
neno musano wa numwe
huko Kakamega.
Kakamega hao
Tafadhali nisikilize, acha story hapa.
matantegera
Huyu jamaa
mumuruyu
ni dereva wa gari.
nkugenda motoka
Siku moja akiwa njiani,
urusuko bari gunchira
akipita kando ya barabara,
akayoreta kubarabara mbarika
jamaa mmoja akampiga mkono na akamsimamisha.
muda akamatabo koboko akaimiria
Akamwambia ya kwamba ndugu yangu, ninalia, nina machozi.
akamuzabira maito gukurana na maisoni
Akamuuliza tatizo ni lipi?
akamuria itabu nihe
Ile gari ambayo yule jamaa alikuwa anaendesha si yake, ilikuwa ya serikali,
igari rumura rikugenda tiyaini ya serikali alinge
lakini hakuwa anaenda kazini, maana alikuwa amemaliza kazi, anarudisha gari ofisini.
tigo tariko kugosi ugure ni gari arikuriye kuya hobisi
Yule jamaa akamwambia, nina mke wangu anataka kujifungua
umura kamitebigane na mukungwani atira guturania
na saa hizi sina kitu chochote.
na boro tiri na gitu kigosi
Akamwambia ya kwamba unaweza ukanisaidia ndugu yangu,
ugatira gutura muromo witu wimiki mukungwani
uende ubebe mke wangu, hospitali haiko mbali, tuende mpaka hospitalini, wewe uniache hospitalini uende zako,
isibitari taringa hare tuimbaka sibitari oyutiga sibitari uharukuya endagonge
nitashukuru. Yule jamaa akaangalia masaa,
murakabahisa
akatumia dakika kadhaa
akatumikimeka nyaboreme
na akaangalia umbali anaoenda kuchukua mgonjwa,
akaba obuhari burako kubike murohi
na kisha ampeleke hospitali, na kisha arudi apeleke gari ofisini.
sokamuhira sibitari sokyalinyahire gari hobisi
Akaona masaa yake yanamkubali, akasema ni heri nifanye wema.
akaba omudago wimbuya guli kaba buya korubuya
Akachukua yule mwanaume wa kiketi naye kwa gari mbele,
akaiba kemikimura bagaikara na mbere kugitari hara
na ile gari ikaanza kutoka kwa spidi kubwa sana.
igari rigakinya kusibiti ya iguru aragamba iga
Anasema ya kwamba akafika kwa kona fulani.
akahiga gukora nyaboreme
Ile kona ilikuwa na mto,
ekonera kanya moto hware
na alikuwa mto.
o kanya gesaka kiho
Wakati alipofika huko mtoni, alipotazama kando mahali yule mtu alipokuwa amekaa,
hanahikire kugesaka hara harage kumahambarika kumaha moto nyikare
yule aliyekuwa ameomba msaada kwake, yule mtu hakuwepo, alikuwa amemchukua wakienda.
uraranya sabi lifti harewe omuntu ataringi hoi nakaya mumikibara
Alipoangalia kando hakukuwa.
hanake kumakaya tawai
Anasema kwamba gari ilikuwa 150 km per hour,
akagambire igari yanyo ikenyeri sibiti rigana na musini hanake kuba hasi akabahigesaka
na alipotazama chini akaona mto, akajua hakuna suluhisho.
akabagabara tenchire hoi
Anasema ya kwamba kwa macho yake aliona Safari Rally kwa macho yake.
iya kumesoga kama amahandoro yemetoka
Gari iliruka kutoka hapa ikaenda ng'ambo,
igari rikaiburuka ikaya ihumbi
ikarona, ikabomoka bomoka,
ikaikebirungisi kabiri gatebuka tebuka kiagetu ikabahagari
kila kitu kikawa kando. Yeye mwenyewe akajipata nje akiwa shambani.
akanyora mwana gwe mugundu
Lakini alipoamka
sibala na imuki
hakuna hata scratch ilikuwa kwa mwili wake.
igatana tanyanyori hata karama karibosi
Nataka unisikilize nini nataka kusema hapa.
tategera gutebiki nguna gutebi
Si kila mtu ambaye umeketi naye ni mwema kwa maisha yako.
igatikera mutu kubawi kaina iganumu yakumenya roho
Wengine wamekuja hapa ndio tusifanikiwe.
Abandi bachira lukori tongo hutabiribwa.
Wengine wanakuja kwa makanisa yenu ndio wachungaji muanguke.
Abandi hutabari ku makanisa gayukora bachunga chibugwe.
Wengine wanakuja wanawatoa wasichana waimbaji wazuri wanaenda nao.
Bandi bacha baburisha barente baisiki abayabagaba.
Wengine wamepangwa kuja kuchukua vijana wazuri kwa makanisa yetu waende nao.
Bandi bacha babikira mura baita bayo kuchikanisa babo.
Wengine wamepangwa kuja kuharibu huduma kwa makanisa yetu.
Bandi bacha bakuta kusari chihuduma kuchikanisa chetu.
Kama ilifanyika hivyo kwa kanisa lako,
Ale akoleka kukanisa yao.
Kristo ananena mahali hapa, kuna urejesho tena, kuna urejesho tena, kuna urejesho tena.
Kristo akaba kihosha. Alabu kuringi okuri. Ukuringi ba okuri. Ukuringi ba okuri.
Umetafuta kazi kwa muda mrefu, umetafuta kwa muda mrefu.
Watu lemere banga kentambi. Watu lakuga kentambi.
Nisikie kwa jina la Yesu, Kristo anakurejeshea kazi yako.
Atagala kulele Yesu. Kristo arakuringira imirimo yao.
Haijalishi kama uko NGISIRU, haijalishi anayekujua, lakini Kristo anakujua.
Tundu yanga gisururiki. Abana kumanyire. Ala Kristo nakumanyire.
Kristo atakuunganisha.
Kristo nakugotani.
Wengi wamesoma hiyo kozi, haijalishi hata wakuwe maelfu, Kristo atakuunganisha.
Wale basome gosi. Situnduri. Abalele bikubaringi. Kristo arakugotani.
Kristo atakuunganisha kutoka NGISIRU hadi State House, hadi State House.
Kristo arakugotani. Kukurangisiru. Saka State House. Saka State House.
Daudi, uko wapi?
Daudi yuri.
Niko huko vijijini, ninaangalia kondoo, lakini Mungu anasema natafuta mfalme.
Kisakandi. Abandi kulisha. Silarabe kulisha.
Anasema ninatafuta mfalme.
Tulukugambi.
Uko wapi Daudi?
Hayore Daudi.
Niko na kondoo.
Uzawanena.
Kwanza ninaruka kondoo, mbuzi zinaruka kwangu, lakini Mungu anasema ninatafuta mfalme, ninatafuta mfalme.
Umukarugi rusitoro. Ekimuche kitabu. Wakaragambe. Umugambi gutula. Umugambi gutula.
Kuna mtu anatafutwa, kuna mtu anaitwa NGISIRU.
Umugambi gutula.
Kuna urejesho NGISIRU, kuna urejesho kwa familia ya Mungu.
Mutarabere Mutakuringira kitiru. Kuringira kwekalo muntu.
Simame juu kwa miguu yetu mahali hapa.
Timuka tumere kumagoro gaitwasani.
Tusonge tu tuje mahali hapa, tuje mbele hapa.
Tusugatara kuchambira.
Njoo tu mahali hapa.
Tusugatara kuchambira.
Toka huko kwa ukuta, dacha. Ni mawimiri kumdara, kuja tu hapa kati.
Tusogee na juma simama kwa muda mrefu hapo, tusogee hapo mbele kwenye uwanja.
Kama tumekuwa pamoja, njoo hapa.
Nani hapo tori tachano.
Haleluya.
Haleluya.
Njoo hapa.
Tachano.
Jana nikawa mahali hapa
Icho nari asanu.
na leo ni siku ya Jumaa. Songa tu karibu, songa mpaka hapa kwa speaker.
Sugata ucho kuchisibikano.
Songa tu karibu, songa, usiwe na wasiwasi.
Tacho tekobo tekobo.
Njoo, njoo.
Tacho.
Shalabasi mredoko balasi bradia. Jana tumekuwa hapa siku ya kwanza
Icho tori hanu usikoro mbere.
na leo ni siku ya pili,
Lero usikoro kabere.
na kuna jambo Mungu anataka kufanya juu ya maisha yetu.
Nengana na ino loka kutuna ukora kumenya getu.
Wengine ni watumishi wa Mungu, mko mahali hapa,
Abakora mirimo rubeno ko nturinga seno.
nisikilize.
Nantegera.
Kama hautaenda na nguvu za Mungu kanisani,
Ndani taini chiguru chono ku kanisa.
kanisa litakuwa tu kama nyumba nyingine ya kawaida,
Il kanisa nrabe kami inyumba yende ya rushorosi.
itakuwa tu kama nyumba ya kawaida.
Nrabe kami inyumba yende.
Lakini jina la Bwana lipewe sifa,
Sibone irina linoko rigungwe.
maana kuna nguvu mahali hapa.
Kukwira chinguru chonoko chihano.
Wengine wanachaguliwa mahali hapa kuwa watumishi wakubwa
Abande ke bare kohora kuba abakora mirimo benoko abanene.
kwa miaka michache ambayo iko mbele yetu.
Kumeka mikegoro kiringi mbere yaitu.
There is a shift, kuna kubadilika katika ulimwengu wa kiroho,
Ukuhuntuka hokore gukibara kibonkoro.
na Mungu ameanza kujitwalia vijana wadogo ambao watahubiri Injili.
Inoko abasiri kuyimikira abana bakebana bararundi gichirote.
Kama ulizoea kuhubiriwa na wale wazee,
Banye wanara kurundi bona bagaka.
kuwa tayari kuhubiriwa na vijana tena, maana kuna shift, kuna kubadilika, kumebadilika katika ulimwengu wa kiroho.
Bono obe butachire kurundi bona abana bake. Ukuhunchira hokuri. Kukibara kibonkoro.
Kuna mambo yamebadilika, teknolojia imekuja, lakini pia kando na teknolojia kuna mambo Mungu anafanya na sisi.
Amangana ga uhunchuru. E omongaine bochire. Sibona mbarekari mongaine boyo. Amangana ga inoko kola baitu.
Inua tu mikono yenu juu.
Imikira mabuga itugoro.
Praise and worship, ungekuwa mmekuja hapa mbele, hata wawili tu ama watatu watatu.
Abarente mutacha marhano. Babere kusema tatu.
Inua tu mikono yenu juu.
Tumikire mabuga itugoro.
Glory be to Jesus. Praise and worship.
Mungu yuko mahali hapa kwa ajili ya maisha yetu.
Enoki hano ali kukira ilimenya lyetu.
Unaweza, unaweza, Yesu unaweza, hakuna kama wewe. Unaweza, unaweza, Baba unaweza, hakuna kama wewe. Unaweza, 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 unaweza, Baba unaweza, hakuna kama wewe. Unaweza, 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 Baba unaweza, hakuna kama wewe. Kabla sijaanza kuomba na mtu mahali hapa, inua tu mikono yako juu na ufunge macho.
Erekera ose kusasa mwana omuntu hano etendikire maboko iguru nokwi.
Sikiliza tu kwa umakini.
Ntegera buya.
Kuna wamama watatu katika mji wa NGISIRU.
Abakungu baha batatu ku murimo GISIRU.
Funga tu macho yako na usikilize.
Tahundira otegere.
Kuna wamama watatu katika mji wa NGISIRU.
Abakungu batatu ba hano ku murimo GISIRU.
Siku moja nikiwa maombi nikiombea huu mkutano,
Ushukuru ndigikoma sabini sasa ni mwine nigono.
nikawa nimepigia mtumishi fulani simu tukiongea na yeye
Kayora tama mokoro berebo yaborebe isimu tosumachara.
katika mji huu wa NGISIRU.
Kumuri ko GISIRU.
Nikaona mama mmoja amejifunika kitambaa, sitasema kala,
Nkama hubukungu aikundikiye tambara tendanga birango kiho.
na alikuwa akitoka mahali bodaboda wanakuwa,
Na rute ura hasara boda boda bakumu.
na akifika mbele hivi naona giza likitokea nyuma.
Ila tama Kisute kiruchokera.
Akipita hivi giza linatokea.
Anaheta igisute kiruchokera.
Nikaona vitu havifanikiwi hapa.
Kama ibintu tubiguta biwaho.
Wacha nikwambie, najua hauamini unabii,
Tiagutebe umayetu ukumu munabihu.
lakini nakwambia ukweli kutoka kwa moyo wangu, kile ambacho Mungu alinionyesha hapa jana jioni.
Subana na gutebe muhene gukura ku nkore gwanyu. Kirimo kwenye kiri hano. Icho mugoroba
Mungu amenionyesha wanawake watatu
iloko kanyorokia abakungu batatu na nimbamanyire.
na ninawajua. Nisikilize kweli, ninawaambia ninawajua.
Tategere muhene yakubatabia nimbamanyire.
Unaingia katika maduka na milango ya watu
Tasa kubisa kugumaduka limyoza bisatu bya
ambao ni wanabiashara na unaweka huko vitu na vitu zao hazifanikiwi.
abakora ibintu bagatora ibintu na bibyasara tubigutabirwa.
Na hao watu wanaanza kupata magonjwa, watu wanakosa kufanikiwa, watu wanaanza kung'ang'ana.
Abantu batanga kunyura maroyi, abantu batanga kugutabirwa, abantu batakurira tena gutarire ngwino kanyoroki
Sitakutaja jina, maana Mungu alinionyesha Ngisiri hii. Nisikilize, kuna nguvu zinashuka katika mji huu,
gisuitategera chinguru zirasigara ku muyoro,
kuna nguvu zinashuka mji huu wa NGISIRU.
chinguru zirasigara ku muyoro wa gusu
Mambo ni mawili hapa, umkubali Kristo na Kristo atabadilisha maisha yako, lakini usipokubali na uendelee na hiyo hali, utakufa.
amarura hano utabiri Kristo, Kristo awukiri menyereo ndagara wakiri gutakira ugendere imbere mu rugo nurakwe
Nakwambia kweli, utakufa na watakuja watakuzika.
ndagutabare nurakwe namara gutoke tategere kabiri
Usikilize mara ya pili, kuna vijana katika mji huu wa NGISIRU wameanza kuingia katika nguvu ambazo ni za giza, unajijua, lakini ninawaonya kwa jina la Yesu Kristo, usiende mahali pale, maana ukienda mahali pale mwisho wake mtakufa mkiwa watoto wadogo.
abana bake ku muyoro wa gusu tasa guchinguru kigisute mwimanyire sikisema kula kule Yesu Kristo wale kule asara hale morayara umutokere murango muri nyamake tarigari Kristo ugera wabaringire arabatatwe
Rejea kwa Kristo, naye atawarejea, atawafungua. Inua mikono yenu juu
ubikire maboko iguru
kwa jina la Yesu Kristo.
kuri Yesu Kristo.
Bwana, ninaalika nguvu zako katika maeneo haya.
Tata nararike chinguru chao kuchintana chino
Baba, ninapoenda kuomba na mtu katika mji huu wa NGISIRU,
tata nekuwa sasa bana muntu asihano
wacha maisha ya mtu yabadilike, maisha ya mtu yabadilike, maisha ya mtu yabadilike, familia ya mtu ibadilike, familia ya mtu ibadilike, mtu ainuliwe kwa viwango vipya, na uweza wa Bwana ushuke juu yake.
kiri mayare muntu ruhunchuke mayare muntu ruhunchuke mayare muntu ruhunchuke ekayo muntu ruhunchuke umuntu ekayo muntu ruhunchuke watukirwa kubirengera omutura kubera kusikirira kumurira ngishu amakalero
Katika mji wa NGISIRU, makanisa yaliyopo hapa yapate kibali cha kufunguliwa.
kashero omubusa butakira
Bwana, wasikie sauti yako na warejeshwe, na warejeshwe, warejeshwe katika jina la Yesu.
tata bayinyama yao baringibwe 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 kulira Yesu.
Wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema Baba, wewe ni mwema, wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema Baba, wewe ni mwema, wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema Baba, wewe ni mwema, wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema Baba, wewe ni mwema, wewe ni mwema, Hapa
Motuna sasa ni muntu mwe sano.
tumbo imekuwa ikikusumbua kwa muda mrefu,
Inda yake kukusumbura kuma kitambo.
na pia ama uko na ugonjwa ambao unahisi unakusumbua,
Usinayo no burayi burukire bora kusumbura.
Bwana anakuponya mahali hapa.
Olwakwirukura no wasano.
Kinyambe uchembe kano kingo tunanza kutumika.
Kimbia uje hapa, sitaki nipoteze muda.
Wewe ni mwema, wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema Baba, unapenda. Wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema Bwana. Kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Wakupewa sifa, utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Sema wakupewa sifa, wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Wakupewa sifa, wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Sema wakupewa sifa, wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Wakupewa sifa, wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Watumishi wa Mungu, tusonge tu hapa mbele tuwaweke mikono in the name of Jesus.
Abakora mirimo nako tusuba tuchenda tubatera amaboko Yesu Kristo.
Inua tu mikono yako kama umekuja mahali hapa na unahitaji uponyaji.
Imikira amaboko gawe oratuna muhenia.
Ninahisi nguvu za uponyaji ziko mahali hapa.
Ndegu chinguru chumuheni changu asano.
Haijalishi kila ambacho unapitia, haijalishi maumivu ambayo inapitia, haijalishi yamekaa kwa muda gani.
Kutundi kiru kuhatara Kutundi moruburu kuhatara Kutundi kumba kikiba
Watumishi wa Mungu, tusonge tu mahali hapa.
Abakora mirimo nako tusuba tuchenda.
Haijalishi maumivu unayopitia, lakini Mungu anakuponya mahali hapa katika jina la Yesu Kristo.
Kutundi moruburu kuibaho. Shibakwe na wakuheni. Yesu Kristo.
Tukiendelea tena wimbo wa kuabudu mahali hapa, tuwaweke tu mikono nao wafunguliwe mahali hapa.
Tukugendera kuri tubatira amaboko bahweniwe.
Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Wakupewa sifa, wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Wakupewa sifa, wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Wa sifa, wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Ni wewe ya uponyaji, kuabudiwa ni wewe, pokea afya njema, ni wewe maumivu ya kuondoka. In the name of Jesus, let that fire Ya kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe,
Fire in the name of Jesus. Uponyaji juu ya maisha yako. In the name of Jesus.
na uweza ni wewe, ni wewe,
Pokea uponyaji, pokea afya njema katika jina la Yesu.
wa kuabudiwa ni wewe,
Neema ikushukie.
ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe.
Uponyaji juu yako. Juu ya mwili wako.
Sifa
Pona na dawa katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. Pokea neema na kibali. Pokea rehema na uweza wa ajabu. In the mighty name of Jesus. Bwana kuinue, Bwana kuponye.
Wastahili ewe Bwana,
Stahili wewe,
wastahili ewe Bwana,
wastahili wewe,
wastahili ewe Bwana,
wastahili wewe.
kupokea utukufu. Wastahili wewe, wastahili
Wewe, wewe, wastahili.
Wastahili.
Wewe,
Kupokea utukufu. Wastahili wewe,
Katika jina la Yesu Kristo. Ewe roho ya mauti, ewe roho ya kifo, hauna mamlaka juu yako.
Wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu.
wastahili Yesu.
Wastahili wewe, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu.
Na Nataka tu mnielewe NGISIRU, labda sijawahi hudumu hapa kwa njia ya namna hii.
Nditandika munyera.